Habari mwana michezo, karibu tunazungumza michezo na hii ni Kivumbi TV tukizungumza kutokea maeneo ya Mwembe Yanga. Niko na mzee Malinyi. Hii leo bana ana muonekano tofauti. Unaweza kusema kama profesa fulani hivi. Miwani yeye anavyodai ni kwamba dola 300. Kwema kwanza mzee wangu.
Kwema ndugu yangu, habari za kwako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwaka mpya 2026.
Alhamdulillah, tumeuanza vizuri mwaka. Hofu kwako ndugu yangu.
Za mwaka jana?
Salama kabisa.
Ulikuwa hapa urudi nyumbani Tabora kusafisha Au ulienda kusafisha nyota kidogo, kufagilia makaburi na nini, ili kijana urudi na nyota iliyong'aa, yani mambo yaende.
Hapa hapa mjini. Okay, mzee Malinyi, hivi sasa kwenye viunga vya Msimbazi kuna mengi, na moja katika mengi ambayo yanazungumzwa hivi sasa, tunafahamu tuko katika dirisha la usajili, lakini hamjatambulisha mashine hata moja, lakini tetesi zinahusishwa kwamba Nickson Kibabage, nyota wa zamani wa Young Africans na Singida Black Stars, anahusishwa kusajiliwa na klabu ya Simba. La watani wenu wametumia engo hiyo hiyo kusema ya kwamba mlikuwa mnasema hamwezi kusajili wachezaji wanaoachwa na Yanga, hivi sasa kiko wapi kwa Nickson Kibabage?
Kwani kuna kibaya kipi wakati yeye mbona anasajili kila siku mimi nawaacha? Yeye aseme hicho, kuna kibaya kipi? Yeye mbona anasajili kila siku nawaacha mimi? Sawa sawa, nimeshapeleka sasa hivi karibu na wachezaji watano kule. Mimi kusajili mmoja alioacha yeye ndio iwe kelele. Iwe kelele. Yeye ameshasajili watano. Mimi kusajili mmoja alioacha yeye ndio iwe kelele.
Kibabage ndio iwe kelele.
Kwa Kibabage iwe kelele. Kibabage leo hajui mpira. Sisi na kocha wa timu ya taifa yupo anayejua mpira.
Kocha wa national team.
Mbona kamuita kaondoka naye Morocco? Kama Kibabage angekuwa hajui, angeondoka naye Morocco. Kibabage angekuwa hajui, hapa Tanzania kuna mabeki wangapi wanaocheza kwenye ligi kuu? Mbona hakuwaita? Kamuita Kibabage, maka anajua. Sasa Yanga waache propaganda. Yanga waache propaganda. Kwa mfano msimu huu uliopita. Kwa msimu huu uliopita Yanga ilisajili wachezaji wazuri wawili tu. Kilichowasajilia kwamba timu kuwa na pamoja, wale wa nyuma ndio walipush timu. Waliipushi timu. Lakini wachezaji wote wasajili wabovu. Lakini magazeti, radio hazikuimba. Zilinyamaza kimya, zikaendelea kusifia usajili mbovu wa Yanga. Ila kusifia usajili mbovu wa Yanga, usajili wa Simba ndio uwe mbovu zaidi kuuchafua.
Wakati mnashughulika katika kumsajili Nickson Kibabage, wao wanasema ya kwamba wanashusha Starboy kama Allan Okello. Hivi sasa tunafahamu ni kijani na njano.
Allan Okello bado kila siku nawaambia waandishi wenzio, Allan Okello ni mchezaji wa kawaida Nasemaje?
Starboy.
Allan Okello ni mchezaji wa kawaida sana.
Mlimtaka.
Sikiliza basi. Allan Okello hata ukija hapa jioni mchangani hapa wako kibao hapa. Hapa Mwembe Yanga ukija hapa.
Allan Okello
wako kibao, wako kibao. Ila sema tu kwa kasumba za timu zetu. Tunataka kusifia sana vitu vya nje na vikiwa vibovu kuliko ni vitu vya ndani. Wako kibao pale. Ukija hapa jioni wako kibao type Allan Okello. Sawa sawa. Baada ya kusifia cha kwetu tunakwenda kusifia cha nje kwa sababu Allan Okello ametoka Uganda.
Okello na Morris Abraham unaondoka na nani?
Nani?
Okello na Morris Abraham.
Morris Abraham mtu amecheza Belgium. Morris Abraham amecheza ligi ya Belgium. Sawa. Allan Okello kacheza wapi? Sijui ambaye alikwenda Brazil, alikuwa anaosha vyombo nyumbani kwa Ronaldo. Alikuwa mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo kwa mfanyakazi wa Ronaldo. Ronaldo ndiye anamfundisha mazoezi. Anarudi sasa katoka Brazil. Ni mchezaji wa kawaida tu. Engineer asikae akajigamba, oh, mimi sijui nimepiga bao, sijui ni kutafuta kiki. Atafutie kiki kwa kuingiza kwa Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji wa kawaida tu. Kila siku mimi namwambia. Dogo namwambia engineer. Allan Okello ni mchezaji wa kawaida tu.
Lakini mmemtaka, kawapiga bao.
Hakumtaka mtu. Hakumtaka mtu. Kama kuna baadhi ya viongozi wale viongozi wetu wabovu, hawa viongozi wetu wabovu, kama walikwenda kuonyesha ubovu wao kumtaka Allan Okello, hiyo ni wao. Sawa sawa. Kwa sababu kwanza mchezaji kutoka Vipers huwezi kumpata. Simba na Vipers tuna kasoro tangu tulipowatoa hapa nje ndani. Sawa sawa. Wao kwa akili yao walishindwa kutuheshimu ukubwa wetu wa East Africa au ukubwa wetu wa Afrika. Wakataka kutufanya sisi kama timu yao ya Express. Kwamba wao tutoe sisi wao ndio waende. Kitu hicho kisingewezekana. Sawa? Simba ni kubwa zaidi. Sawa sawa? Unapozungumza timu kubwa Afrika 10, Simba imo tena nafasi ya 6 sio ya 5. Sawa sawa. Leo Vipers atutoe sisi aende yeye, haiwezekani. Sawa sawa. Sasa basi tunapokwenda kule, kiongozi wa Vipers analeta chuki na sisi kutunyima wachezaji. Sawa, tumemtaka Manzoki akatufanyia fitna. Tumemtaka huyu akatufanyia fitna. Alafu kiongozi wa Vipers ana urafiki, sijui ni mjomba wake, sijui ni kaka yake, sijui ni babu yake na Khalid Aucho. Khalid Aucho ndio aliyokamilisha hii mipango yote.
Ya kumshawishi huyu mtoto kwamba Yanga hivi, Yanga hivi na yule kiongozi. Kwa sababu hata ukisikia unaambiwa kabisa Simba alipeleka dau mara mbili ya Yanga, lakini wakasema lazima aende Yanga. Sawa? Lazima aende Yanga kwamba project ya Yanga tumeielewa. Leo wewe unaweza kuielewa project ya Yanga kushinda Simba? Sikiliza anachokuambia hicho, project ya Yanga ni nzuri kushinda Simba alipofikia Simba. Hata uone kama hapa na chuki tu binafsi ya Kiafrika. Ni chuki binafsi ya Kiafrika.
Lakini vile vile mwalimu Steven Barker amedai maingizo ya wachezaji watano. Lakini vile vile kuna taarifa ambayo aliitoa na kuweka mezani ya kwamba kama ikatokea goalkeeper Musa Pimpin Kamara hajapona mpaka mwezi Februari, basi waweze kufanya utaratibu wa ingizo la goalkeeper mpya, kwa maana ya kwamba kuna uwezekano mkubwa Musa Pimpin Kamara kaondoka kama hatakuwa fiti kama lilivyokuwa mapendekezo na maoni ya mwalimu Steven Barker.
Hayo ni mapendekezo ya mwalimu, hatuwezi kupingana naye. Yeye ndiye amesomea kufundisha mpira. Sawa sawa, eh? Na ukiangalia kweli tuna mapungufu ya goalkeeper. Kwa sababu goalkeeper namba 2 Yakub naye ameumia. Tuna goalkeeper Hussein Abel, bado Hussein Abel hatoshi kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu, mikiki mikiki ya klabu bingwa. Anaweza akatosha Hussein Abel kwenye ligi kuu kwenye timu ndogo ndogo, lakini sio kwenye timu yenye pressure kama ya Simba, yenye watu wengi, yenye mashabiki wengi. Sawa sawa, bado utataka kwamba tutafute goalkeeper mkubwa wa kuweza kutusaidia. Na hasa ukiangalia tumebakiza mechi 4 kwenye klabu bingwa, piga ua kwa jasho na damu, do or die, lazima twende robo. Sasa lazima utafute mlinda mlango ambaye alikuwa makini, hafanyi makosa ya mara kwa mara.
Ukimwacha Nickson Kibabage, vile vile Khadim Diaw, bek tatu, beki wa kushoto, amesajiliwa na klabu ya Simba, bado kutambulishwa tu. Lakini vile vile inaelezwa kwamba kwa nini mnasajili mabeki na Yanga wameshusha striker deep. Hiyo yote ya kusema kwamba mna hofu na Yanga Africans, kwa nini usajili wenu ni mabeki mpaka hivi sasa na Yanga wanashusha mastriker?
Ni mipango ya mwalimu. Hiyo ni mipango ya mwalimu. Bado nimekuambia. Hiyo yote ni mipango ya mwalimu. Sawa, hatuwezi kukataa mipango ya mwalimu. Yeye ndiye anayefundisha Simba. Yeye ndiye ameona wapi. Sisi tunakwenda kushangilia tu. Sawa sawa. Hata kama sisi tunakwenda kushangilia, lakini bado tunakuta tuna mapungufu kwenye beki yetu. Ukiona tunaruhusu sana magoli ya ovyo ovyo. Tuna beki inafanya makosa mengi. Hasa ukiangalia kama mabeki wa kati. Sawa sawa. Hatuna beki wa kati. Nani ameumia? Huyu beki wa Kitanzania nani?
Hamza.
Hamza aliumia majeruhi. Sawa sawa, eh? Huyu Lushain anacheza lakini akiwa majeruhi. Nafikiri tunamchezesha lakini bado hajapona sawa sawa. Chamou Karaboue unaona uwezo wake ni mdogo, sio kuchezea Simba kwa sababu ya viongozi wabovu. Kwa sababu ya viongozi wetu wabovu wakaenda kutuchukulia mtu mbovu. Sawa, ameshindwa kutupa kitu wana Simba.
Lakini kuna striker kutoka Mbeya City.
Huyo mimi sijamkubali. Huyo mimi sijamkubali kwa sababu huyu Baraka Mwangosi pengine kama kachukuliwa kwa sababu ya watu kuchukua 10% au viongozi wabovu kwa sababu ya kula 10% is okay. Kwa sababu wao ndio wako pale. Lakini kama ni mimi ningekuwa kiongozi, mimi siwezi kumchukua Baraka Mwangosi. Sasa unamchukua Baraka Mwangosi. Baraka Mwangosi na Mashaka wana tofauti gani? Sasa bora umrudishe mchezaji kwa mkopo aje acheze pale. Baraka na Mashaka wana tofauti gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia watu wanataka kupiga 10%?
Ndicho nachokuambia. Baraka na Mashaka wana tofauti gani? Mashaka umemtoa kwa mkopo. Mchezaji hata kupiga pasi.
Lakini alikuwa anafanya training. Majaribio pale visiwani Zanzibar.
Training kafanya wapi? Umemuona pale Zanzibar kapata goli gani Zanzibar? Kaifungia Simba goli. Maka pale ungekuta mchezaji mzuri anatoka na goli 3. Japo tumetolewa kitaya na goli 3. Anaonyesha na assist. Hana assist, hana goli. Anakimbia kimbia tu mchezaji Mpira.
Mnamkataa.
Sisi kama mashabiki tunamkataa. Sasa sijui pengine mwalimu kama amependekeza pengine atamtengeneza hilo lake yeye. Hatuwezi kupingana nalo. Pengine kama mapendekezo ya mwalimu nisajilieni huyu mimi nitamtengeneza. Hatuna pingamizi naye kwa sababu mwalimu ndiye anayetengeneza wachezaji.
Ukijaribu kuiangalia klabu ya Simba, wakati tunajaribu kurudi kwenye Simba Day, viongozi jinsi ambavyo walikuwa wakisema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa mataji, ni mwaka wa makombe, lakini ukijaribu kutazama kwenye klabu bingwa mambo ni magumu mpaka hivi sasa, matumaini ni madogo ya kuweza kuqualify kwenda robo finali. Ukiangalia ligi kuu mpaka hivi sasa umekwisha poteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC. Ukiangalia Mapinduzi umepoteza na vile vile Ngao umekwisha poteza. Unauona ni mwaka wa namna gani tena, ikiwa ni takriban miaka 4 mfululizo una wakati mzuri kwa maana ya kubeba mataji, na huu ni mwaka wa 5 mmeuanza vibaya?
Ni kweli, bado mimi narudi pale pale.
Sipepesi macho. Sipepesi macho. Kwa kuwa tuna viongozi wabovu. Hawana uwezo wa kuiongoza Simba. Hawana uwezo wa kuiongoza taasisi ya Simba. Sawa sawa, bila kuondoka wale hatuwezi kuona mafanikio. Shaelewa? Kama tutapata mafanikio mwaka huu, pengine kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa kudra zake mwenyewe.
Lakini matumaini hamna.
Sema hivi, matumaini hatuna kwa Simba hii ilivyo, eh? Kwa Simba yetu hii hapa tulivyokuwa wabovu namna hii. Sawa sawa, utapataje matumaini? Wakitoka kwanza viongozi hao, wakaja viongozi bora, Simba nafikiri itawika sana.
Yanga wamemwingia
Lakini kwa matumaini ya viongozi hao, kwa sababu wao hawako kwenye kuiongoza timu, hawako kwenye kuisimamia timu. Sawa sawa, huwezi kujua hata kwa kambini kama wachezaji wanasimamiwa au wachezaji pengine wanazurura tu wanajifanya mambo yao, wakifanya mazoezi yale ya jioni basi wanarudi wako wanakesha vilabuni, huwezi jua.
labda watu
Lakini najua mimi viongozi tough. Kila hatua inapokuwa klabu kiongozi yupo, kiongozi wa juu yupo. Lakini unakuta kiongozi anasimamia magari yake tu hapo. Anasimamia magari yake tu hapa Hekima, anasimamia magari yake hapo nyuma hapo.
labda uchaguzi ni mwezi wa ngapi?
Timu tunaye hapa. Timu iko timu tunaye hapa.
Wanataka kujua wanachama na mashabiki, uchaguzi ni mwezi wa ngapi?
Kwa utaratibu uchaguzi utakuwa mwezi wa 11 mwaka huu. Mwezi wa 11 mwaka huu. Sawa sawa. Japo uchaguzi ule ulipelekwa mbele kwa sababu kwa agizo la serikali ukaenda mpaka mwezi wa pili. Sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kuwa 27. Kikatiba lazima iwe mwezi wa 11. Lazima iwe mwezi wa 11. Kwa sababu cha kukwambia kama viongozi wabovu wamefeli kwa kila kitu. Hata mwenyekiti wa klabu amefeli kwa kila kitu.
Sasa
Amefeli kwa kila kitu. Kwa kila kitu amefeli.
huyu huyu Mangungu
Na kabisa amefeli kwa kila kitu. Amefeli kwa ahadi zake za uchaguzi. Amefeli hata juzi mmemsikia pale kwenye mkutano mkuu anasema kadi zitaanza kutolewa tarehe 5. Mpaka leo hakuna kitu chochote alichoagiza kuhusu utolewaji wa kadi. Tunasumbuliwa kwenye matawi na watu. Kadi vipi, kadi vipi? Mwenyekiti ameshasema kwenye mkutano, tumemsikia. Sasa kama mwenyekiti anaanza kuleta bla mpaka pale, Republic yote inaangalia. Sasa huyo mwenyekiti kweli huyo? Huyo mwenyekiti mbele za watu umma, mkutano ule ulikuwa unaonwa dunia nzima. Amesema kadi kuanzia tarehe 5 zitatolewa. Leo ziko wapi? Hatujaagiza hata kwenye matawi kwamba watu waanze kujaza fomu wala nini. Watu tunapata mizozo mingi ya wapenzi, ya mashabiki wanataka kadi. Lakini tunawaambiaje? Tunasubiri agizo. Yule pale amezungumza tu, lakini anataka yeye aagize. Kuanzia sasa utaratibu uanze kufanyika. Kwa hiyo tunaomba mtulie. Hata anatupa si kazi kubwa ya kufanya kwa sababu ya uongo uongo wake.
Mzee Malinyi, kwa kumalizia, hatimaye mnafurahia basi ambalo liliahidiwa, moja katika ahadi za Jayrutty, mdhamini wa jezi, wakati anaingia, miongoni mwao ilikuwa ni basi la kisasa na hivi sasa tunaambiwa kufikia Februari basi litakuwa tayari limekwisha tua nchini Tanzania.
Ya, tulione kwanza. Tulione kwanza litakapokuwa limefika, mimi ndio naweza nikazungumza, lakini sio maneno maneno ya kuonyeshwa picha, si liko wapi, si liko majini. Sawa sawa, kwa sababu kutoka mwezi wa 9 mpaka leo ni mbali kidogo, au mwezi wa 8 wakati Jayrutty anapewa mkataba. Na basi likifika hakuna shida. Sasa atakuwa hata basi likifika hakuna shida kwa sababu ametekeleza majukumu yake ya mkataba.
Huna imani.
Ametekeleza majukumu yake ya mkataba. Tutamuona kweli ametekeleza majukumu yake ya mkataba, basi likishafika hapa tumeliona. Lakini kupigiwa picha South Africa si wapi? Sasa hivi tukienda kuzungumzia basi kwa sababu halipo hapa. Tutakuwa tunazungumza vitu vya linacha.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club kwa hivi sasa, kwa sababu utulivu hakuna na imani imeondoka na mnaelekea kwenye michezo za kimataifa. Neno lako la mwisho mzee wangu.
Tutapataje utulivu kama uongozi haukutulia? Tutapataje utulivu mashabiki na wanachama? Tutapataje utulivu kama uongozi wenyewe haukutulia? Uongozi wenyewe wa ovyo. Tutapataje hicho kitu? Tunakwenda tutia maji tia maji. Tunakwenda tia maji tia, kwa sababu Simba ni yetu. Tutaendelea kuipigania. Tutaendelea kama sisi kuipigania angalau tuwe kwenye ahueni. Sawa? Tutaendelea kuipigania timu yetu angalau tuwe kwenye ahueni. Kwa sababu hata sasa hivi imefikia mpaka wakati mashabiki na wapenzi wanataka kugoma kwenda kiwanjani. Tayari hata kwenye mitandao wanataka kugoma kwenda uwanjani, misimamo yao. Wanataka kugoma kwenda uwanjani. Sawa? Kwa sababu wamechoka na haya mambo, wamechoka. Watu wanalipa viingilio. Fikiria, mtu anakwenda analipa shilingi 20,000 yake. Sawa? Analipa shilingi 20,000 yake kwa mlo wa mlala hoi siku mbili hizo ujue. Kainyima familia yake, lakini anakwenda kulipa pale Simba. Sawa? Mtu analipa 100,000 anakwenda kuangalia Simba. Leo anakwenda kuangalia madudu. Anakwenda kuangalia madudu. Sasa hiyo unaonekana wewe mwanachama ni akili au una matope? Unatoa 100,000 yako unakwenda kuangalia madudu.
Huyo ni Mzee Malinyi, kipenzi cha mashabiki wote nchini, Simba na Young Africans.
Uongozi mbovu, uongozi mbovu, utu wache, utu wache.
Ametoa mengi na bado anaendelea kutoa mengi. Anaonekana amepanic na Ujumbe moja kwa moja kwa uongozi ulioko hivi sasa, hususan mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu, na amezungumzia swala la kadi pia. Wewe una maoni yapi juu ya aliyozungumza mzee wangu? Huko sambamba naye ama una la kupingana naye? Tudondoshe comment yako hapo chini kwenye comment section. Langu jina ni Njiva Osman, nikwambie tu nilikuwa na mzee hodari, mzee machachari, mzee Malinyi, na amevaa miwani yake ya dola 300, na amesema nikamuulize Hans Rafael kama nalipwa mshahara ambao unafikia thamani ya miwani hii, basi yeye ana laki kama zawadi, anaweza akasema hivyo. Nikwambie tu sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.